Kama Wizara ya Kilimo, kama serikali, tunatambua kabisa umuhimu wa kilimo cha mijini, na ndio maana huwa tunasisitiza. Serikali kwanza hilo tunalijua, tunalitambua na vile vile tunalitilia mkazo na tutaendelea kulitilia mkazo, kwa sababu pia tunajua kabisa kwamba kuna kilimo cha mijini. Kama hapa tulipo ni sehemu ya mjini na kuna hivi vitalu, na ndio maana tuna vile vingine wanaita vitalu nyumba kwa maana ya greenhouses. Yote hayo yako mijini na unakuta kwamba inachukua eneo dogo, lakini uzalishaji wake unakuwa ni mkubwa, mapato yake yanakuwa ni makubwa, kwa maana ya kwamba mkulima wetu anaweza akanufaika na mapato yale, lakini vile vile halmashauri zetu zinanufaika na mapato yale. Kwa maana hiyo pia ni muhimu sana kuthamini kilimo cha mijini, na kama serikali tunathamini kilimo cha mjini. Kubwa la msingi, kwa sababu na nyinyi mmekuja hapa site, mmeliona, mmeshuhudia, ni kuendelea kutilia mkazo. Lakini kama serikali hilo tunalijua, tunalithamini, na afisa ardhi wa halmashauri ya Njombe nimefarijika sana kusikia kwamba nyinyi kama halmashauri ya Njombe hili jambo mmejipanga vizuri kwamba mtaanza kupima ili kila mtu aweze kuwa na miliki yake kisheria. Kwenye hilo na mimi ninawapongeza, lakini hili jambo tunalifanya ni kwa nchi nzima, wala sio kwa Njombe peke yake, ili mkulima wa Kitanzania hata yule ambaye anafanya kilimo cha mijini na yeye aweze kuthaminiwa na yeye aweze kuzingatiwa kwamba anamiliki lile eneo lake bila kubugudhiwa. Na hilo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nikuhakikishie kama serikali tuko kwa ajili ya kulinda maslahi ya mkulima, awe ni wa kijijini, awe ni wa mijini, kwa kuzingatia kwamba hata mijini pia tuna vilimo au tuna kilimo kile cha mijini ambacho na sisi serikali tunasema na mapato yake ni makubwa kwenye upande hususan huu wa horticulture. Kwa hiyo hilo tunalijua, tunalifahamu, tunalizingatia, na naomba niwahakikishie wakulima kwamba mko salama. Serikali ya awamu ya tano iko salama, iko pamoja na nyinyi na ina mikakati na mipango madhubuti kuhakikisha kwamba inamkomboa, inamuinua mkulima, awe ni wa mijini, awe ni wa vijijini, sekta nzima ya kilimo. Na kama Wizara ya Kilimo pia hata kwenye tasnia ya horticulture ambayo ni pamoja na hii maparachichi, tunatilia mkazo kuifufua na kuimarisha. Lakini lingine kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati, kwenye swala la viwanda, serikali ya awamu ya tano tunathamini na tunasisitiza sana ukuaji wa viwanda nchini. Na sisi kama serikali, kama Wizara ya Kilimo tunasema asilimia kubwa ya Watanzania tunategemea sekta ya kilimo. Kwa maana hiyo, hivyo viwanda ambavyo vitaanzishwa nchini, Mheshimiwa Mwenyekiti, vingi vitokane na sekta ya kilimo, na vingi vinategemea sekta ya kilimo, kwa maana ya kwamba sekta ya kilimo ni sekta wezeshi ya viwanda.
Huwezi kuwa na viwanda bila ya kilimo.
Huwezi kuwa na viwanda bila ya kilimo. Kwa hiyo tunategemeana. Kwa maana hiyo, wakulima tuwaase muendelee kulima mazao ambayo kabisa tunahakikisha yatakuwa na ubora, ili pia yaweze kupata masoko vizuri na vile vile yaweze kupata bei nzuri. Kilimo oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.